Big announcement kutoka Wasafi Media katika kipindi cha Sports Arena. Wamekuja na hii hapa, na unataka kufahamu CEO himself Diamond Platnumz amezungumza kitu gani baada ya Sports Arena wanakamati wote kuja na hii hapa Kivumbi Cup. Bingwa atapata takribani pesa ya Kitanzania milioni 20. Hiki ni cha ndimu mwanamichezo. Unataka kufahamu Diamond Platnumz naye amezungumza kitu gani kuhusiana na hili? Karibu sana kwenye Sports Update ya SamMisago TV. Mimi naitwa Edmola, pushi kubwa kutoka kwao Mbet, wao ni nyumba ya mabingwa. Bwana, leo majira ya saa 4:30 asubuhi kulikuwa kuna mkutano wa waandishi wa habari za kimichezo kuhusiana na big announcement ambayo imetangazwa rasmi na Wasafi Media, huku wakitangaza michuano yao ya Kivumbi Cup ambayo itaongozwa na mwenyewe Said Fella. Huyu ni diwani kutokea Mbagala huko, lakini pia wamezungumza vitu vingi. Bingwa atapata takriban pesa kitanzania milioni 20. Ni pesa ndefu na hakuna kwenye historia ya ndondo hapa nchini bingwa aliwahi kupewa hiyo pesa. Right? Unanielewa uzuri. Sasa kutoka kwa CEO himself Diamond Platnumz, hitmaker wa Jeje, naye amekuja na hii hapa na kuandika caption ndefu sana, akija na ujumbe kuhusiana na Kivumbi Cup. Acha nikusomee hii na nukuu kutoka kwa Diamond Platnumz. Mwenyezi Mungu katujalia nafasi na connection mbalimbali duniani, na tukiwa kama vijana wa kutokea mtaani tutahakikisha tunatumia nafasi hizo kadri ya uwezo wetu kusaidia vijana wenzetu mbalimbali mtaani. Leo tumezindua rasmi Kivumbi Cup, mashindano ya mpira wa miguu wa mtaani, kwa kuamini kuwa mtaani kuna vipaji vingi havijapata nafasi ya kuonyesha vipaji vyao. Naamini kupitia Kivumbi Cup itafungua milango mingi ya kimataifa kwa vijana wenzetu wengi wenye vipaji vya kucheza mpira. Ombi langu kwa wenye timu husika, makocha, tafadhali shindano hili litatazamwa kwa umakini na watu mbalimbali duniani. Tujitahidi sana kupanga wachezaji wenye vipaji vya kweli ili dunia ipate kuona vipaji tulivyo navyo, na kesho na kesho kutwa watu wakilishe vyema ulimwenguni. Afu akaweka emoji ya kushukuru. Tafadhali nitagie kijana ambaye mtaani kwenu ana kipaji kikubwa cha mpira wa miguu. Wasafi TV, Wasafi FM, Tan Football, Samuel Eto'o, Didier Drogba, Freddy Leonard, Wilfred Bony, moja kati ya watu ambao wamewatagi baada ya kuandika ujumbe huu mzito kuhusiana na Kivumbi Cup. Huyo ni Diamond Platnumz, naye pia atahusika kwa namna moja ama nyingine ili kuweza kujua kwamba nani ambaye alistahili kuchukua ubingwa huu wa Kivumbi Cup. Lakini haya ni maandalizi mema na ni pia fursa kwa vijana ambao wana ndoto ya kuwa kama Mbwana Samatta, moja kati ya Watanzania ambao wanaiwakilisha vyema nchi yetu ya Tanzania. Fursa kwako mwanamichezo, nimekusanua pia. Kama una kipaji basi fuatilia taratibu zote ili kuweza kuiwasilisha timu yako katika michuano hii ya Kivumbi Cup. Nimekusanua kupitia Sports Updates ya SamMisago TV. Mimi naitwa Idmula, push kubwa kutoka kwao Mbet, wao ni nyumba ya mabingwa. Mwanamichezo, sasa hivi unaweza ukabashiri bila bando bwana, ukiwa na mtandao wa Vodacom. Pakua app ya Mbet then beti bila mipaka. Tandika jamvi kwa umakini kabisa. UEFA Europa League inaendelea, usahau weekend hii pia El Clasico inaendelea. Tandika jamvi kwa umakini kabisa ili kuweza kuwa bingwa. Wao ni nyumba ya mabingwa. Till next time, make sure una subscribe YouTube channel yetu ya SamMisago TV. Behind the camera anaitwa Mkogoti.